Kuna umri mtoto hataki kukaa karibu hapo. Vitoto vidogo mnaongea kenyewe kako kametazama macho hivi. Kapige kwenzi kaondoke hapo. Kuna mambo yamhusu huyo mtoto kwa jina la Yesu ali hai. Jifunzeni kuwatengeneza watoto. Mnaongea mambo ya utu uzima na kenyewe kapo tu. Mnakatengeneza. Katakuwa kabla ya wakati. Alafu mshangae kamekuwaje. Kumbe mmekachonga wenyewe. Kuna saa ya kuzungumza, na ndio maana mwenye hekima hata kama ni mama, wapi tuzungumze, wapi tuzungumze. Kama ni baba, wapi tuzungumze, wapi tuzungumze. Ya chumbani chumbani, ya sebleni sebleni, ya barazani barazani. Weka mazingira. Mtoto kuna vitu vingine hataki kuvijua sasa, atavijua kesho. Kuna wakati wa kusikia haya, kuna wakati sio wa kusikia haya. Amen. Amen. Rafiki yako kuna vitu hataki kuvijua sasa, kuna vitu hataki kuvijua sasa. Akijua kila kitu ni hatari pia kwenye maisha yako. Mimi nakueleza ukweli. Siku mkipishana kidogo tu, akijua dhaifu lako analitumia. Unalikwepaje? Sema amina. Sema amina. Bwana asifiwe. Usifanye masiana. Mimi nijifunza haya mambo nikiwa kwenye dini. Naikuwa simulia siku moja hapa, naongea niongee tena kidogo. Mtu mmoja amesimulia kwamba mimi natembea na msichana fulani. Huyo msichana akaja kwenye kwaya mgeni. Yule kaingia kwenye kwaya, mimi ndio mwenyekiti. Nimempokea. Tunapiga tu story, namuelekeza tu. Ah, tayari. Na yule jamaa ni rafiki yangu. Kwa akisema jambo linafanyaje? Hii jamani kweli. Wanakwaya wamesikia. Mimi nimesafiri nimeenda Mwanza. Narudi nakuta wamefunga. Wanataka Mungu awasemeshe ukweli. Yaani hata wao waniamini tena. Sifanye mchezo. Wamefunga, wanaomba. Nakuta wako kwa maombi ya mfungo. Nauliza mnaombea nini? Sema wewe tuombe tu. Tunaombaje? Mimi si kitu ambacho sikijui. Sema tunaomba na wewe uombe. Kwa siku ya kwanza nikasikiliza wanaomba nini. Nimekaa hivi. Wakanena kwa lugha wote, hata wasionena kwa lugha wakanena kwa lugha. Nikasema ya leo kali. Nikasubiri siku ya pili, wakanena kwa lugha wote. Siku ya tatu nikasema hapana, na mimi nataka niingie huko ndani nione Mungu kuna nini. Nikasema Mungu wa mbinguni, tuko kwenye maombi. Mimi nakubali kama kuna jambo lolote sema Mungu tuambie. Waliposikia hivyo nimesema hayo maneno, wakaacha kuomba, mimi naomba tu, naomba tu. Tumemaliza, akasema amina. Kwa kuwa umesema Mungu aseme, maana yake utafanya vibaya, utakubali anachosema Mungu. Sema una maana gani? Sema umekubali chochote kikija utapokea. Haya tuambie wewe na fulani mnatembea. Sema hey, kasema nani? Wakataja. Yule mtu anatajwa saa hiyo ndio anaingia getini. Huku ndani kuliwaka moto. Natamani niende nikamnyoshe kitu kimoja tu, nikate kidole kimoja ili awe na alama. Nikainama hivi nikasema Mungu aishivyo, Mungu ajua. Dada yangu yule kwa hapo, kamuuliza, dada, hebu niambie. Sema hapana. Wewe amekwambia nani? Fulani. Nimfuate. Kuna kamoyo akasema ukifuata unaenda kugombana. Nikamwacha. Mwalimu wa kwaya kuu akaniita. Akanambia, Kaisi, tunakuamini, tumesikia hiki. Nikasema ni wewe umesikia. Nani kasema? Fulani. Hey. Akasema ni rahisi kusema kwa sababu kwanza ni rafiki yangu, kama amesema ni jambo jema. Yule mwalimu akaondoka, lakini jibu nilomjibu limemchanganya. Yule bwana tukakutana, akaja, Bwana asifiwe. Huku ndani namtazama nimkadirie kitu gani ambacho kitamfaa, niitike Bwana asifiwe au nikatae. Baadaye nikasikia tu amen. Mtumishi, mbona huna amani? Mbona huna furaha?
Uso wenye hasira unajulikana. Huku ndani natamani kumwambia mpumbavu mjinga, niwe na furaha kwa sababu ya upumbavu wako. Lakini kuna kitu kinaniambia wewe umeshasema chochote kije. Nikamwambia hamna shida, kuna amani tu. Una amani kabisa? Niko na amani kabisa. Lakini naongea uongo, sikuwa na amani. Nilipotoka hapo nikaenda madhabahu nikasema Yesu, sikuwa hata na amani na sina amani. Tunafanyaje? Akasema maadamu umeshinda hapo basi nakupa amani. Kwa umefanya? Sijafanya, basi pokea amani. Nikapokea amani. Natoka madhabahuni, kumbe wale wapendwa wananiangalia. Walipoona sema, oh, tumeona sura ya amani mtumishi, ubarikiwe, tunajua hujafanya dhambi. Ina maana nyinyi mlikuwa mnasubiria, sema tulisubiri.